Has billion. Ule msemo wa vyuma vimekaza huenda ukarejea tena kwenye ulimwengu wa sanaa, especially tutakapokuja kuzungumzia wasanii wa bongo, especially pia napozungumzia wasanii wa bongo flava, hip hop, R&B pamoja na aina zingine tofauti za miziki hapa kwetu Tanzania. Na hii ni baada ya BASATA kuweza kukazia zaidi ile sheria yao ambao wameweza kuianzisha hivi karibuni ya kuwa yeyote ambaye atatakiwa kwenda kufanya show ama kutembea na kufanya shughuli yoyote ile ya kisanaa nje ya Tanzania ni lazima aripoti kwao. Na moja kati ya vitu ambavyo leo hii HB HAS BILLION na kuinform kuhusiana na birthday ya Tiffah ni kuwa Diamond Platnumz hatatakiwa kwenda kufanya hiyo birthday party akiwa na zaidi ya mtu mmoja bila kwenda kuripoti BASATA. Hii imeweza kuelezwa ya kuwa iwapo kama Diamond Platnumz atatakiwa kwenda nje ya nchi na especially kwenda kule South Africa kwa ajili ya birthday ya Tiffah ambaye ni mtoto wake mzaliwa wake wa kwanza, basi atatakiwa kwanza akaripoti na aweze kupatiwa vibali vyote ambavyo anatakiwa kuwa navyo wakati wa kutoka nje ya Tanzania. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo HB HAS BILLION nimevipata kwa ajili yako pia kuhusiana na Diamond Platnumz ni hiki hapa. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. BASATA leo tena wameshtua watu sana na wasanii haswa haswa tena wale wenye familia zao ambao wanaishi nje ya nchi. Afisa mawasiliano ameweza kumuhitaji Diamond Platnumz kabla ya kwenda South Africa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwanae, basi inampasa kuweza kupitia BASATA kwanza na kuweza kuhakikisha kuwa amejipatia vibali vyote muhimu ambavyo anatakiwa awe navyo kama msanii aliyekamilika kutokea nchini Tanzania. Na afisa huyo ameweza kusema kuwa endapo kama Diamond Platnumz atamwimbia mtoto wake wimbo wa Happy Birthday to, ule wimbo ambao mara nyingi tumekuwa tukiutumia kwenye kila aina ya sherehe ambayo tumekuwa tukiifanya hasa hasa kukumbuka siku ya kuzaliwa, basi Diamond Platnumz atatakiwa pia aweze kuhakikisha kuwa anatambua ya kuwa anafanya shughuli ya kisanaa, na kwa mbaya zaidi ni pale ambapo atakuwa anaimba huo wimbo akiwa na watu wengine ambao ni zaidi ya yeye binafsi. Na uhalisia kuwa Diamond Platnumz atatakiwa aripoti pale ni pale ambapo pia ile sherehe ambayo anaenda kuifanya itahusisha ama itajumuisha watu zaidi ya mmoja, na pia itakuwa ni mbele ya audience wengine ambao watatakiwa kuwa wanajumuika na Diamond Platnumz katika kusherehekea kile ambacho Tiffah atakuwa anakitimiza cha miaka kadhaa ya kuishi hapa duniani. Na iwapo kama Diamond Platnumz atakaidi kufanya hicho, basi atakuwa anakaidi kufanya sheria ama kufuata sheria za BASATA, na atakuwa moja kwa moja amejitia hatiani kwa kuvunja sheria hiyo ambayo imeanzishwa. HB HAS BILLION nimeamua nikupe kila updates ambazo zitakuwa zinatokea Tanzania kabla kukupeleka kwenye engo nyingine ya Inspiration Next Time, ambacho ndio kipindi ambacho tutakuwa tunakifanya pia pamoja na updates. Na kwa ajili ya kukaa karibu nami HAS BILLION, hakikisha umebonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza HB HAS BILLION. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kwa kila updates ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, basi unaifahamu kupitia HB TV. Asante na endelea kutune in ndani ya HB TV.
Sasa kuongea sana siku hizi nimekosa naongea sana kwa sababu ukiongea sana unaweza kana neno lako likapinduliwa na kuwa kauli mbaya katika jamii. Tufanye tu kazi.